Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imetoshana nguvu na Uganda The Cranes kwa sare ya bao 1-1 kwenye mchezo wa Kombe la Mataifa Afrika AFCON mwaka 2025 katika dimba la Al Baridi Rabat, huku Simon Happygod Msuva akifikia rekodi ya Mrisho Ngassa kama mfungaji bora wa muda wote wa Taifa Stars magoli 25 kila mmoja. Allan Okello alikosa mkwaju wa penati na kuikosesha The Cranes ushindi muhimu kwenye mchezo huo wa kundi C wa dabi ya Afrika Mashariki. Fit Uganda 1 Tanzania 1. Dakika ya 54 Msuva anaweka goli wavuni, mpira wavuni kwa penati. Dakika ya 89 Okello anakosa penati, huku dakika ya 80 Ikipiazu akitia mpira wavuni. Msimamo kundi C, Tunisia pointi 3, Nigeria pointi 3, Tanzania pointi 1 pamoja na Uganda pointi 1 ikiburuza mkia ikitofautiana magoli ya kufungwa Tanzania na Uganda za Suai, Tanzania ipo namba 3. Lakini katika mchezo huu hebu tumpe maua yake huyu mwamba Tarlan Alahia, maana hii winga ni winga ya kazi kweli kweli. Thank you so much boys. Kuna namna hamshindi, lakini kuna namna hatua laumu. Kuna hatua nyingi za kwenda mbele zinaonekana. Proud Tanzania, tulikaribia kushinda ila imeshindikana tena. Ushindi na alama zetu tatu kwenye AFCON atakuwa nazo Tunisia, ila sisi Tanzania na sisi tukifungaga hatuwezi kabisa kuzuia, ila ndivyo hivyo tena. Tuseme asante kwa sare, tumepata alama moja, tunaenda kufa na Tunisia. Wajiandae, wana alama zetu tatu. Nianze kwa kukuchambulia. Karibu tena kwenye chaneli yetu. Kama bado hujabonyeza subscribe, tafadhali fanya hivyo sasa hivi, bonyeza like na usisahau kushare video hii kwa wapenda soka wa Taifa Stars. Leo tunakuletea uchambuzi mzito wa mchezo kati ya Taifa Stars ya Tanzania dhidi ya Uganda Cranes, mchezo uliomalizika kwa sare ya goli 1-1 katika michuano ya AFCON inayofanyika Morocco. Je, Taifa Stars walicheza vipi? Sare hii ina maana gani na nafasi yetu kwenye kundi ipoje? Tazama mpaka mwisho. Taifa Stars iliingia uwanjani ikiwa na dhamira ya kupata matokeo chanya dhidi ya Uganda, timu ambayo kihistoria imekuwa mpinzani mgumu kwa Tanzania. Dakika za mwanzo zilionyesha Uganda wakimiliki mpira zaidi, wakitumia nguvu na mipira mirefu. Hata hivyo, Taifa Stars hawakuwa waoga, walipambana, walicheza kwa nidhamu na walijitahidi kushambulia kwa kasi kupitia winga na viungo wao. Mchezo ulikuwa ushindani mkubwa, makosa machache na presha pande zote mbili. Goli la kwanza lilifungwa na Simon Msuva, na baada ya goli hilo mashabiki wengi walizani Taifa Stars wangeibuka na pointi tatu, lakini la hasha, Taifa Stars wakaruhusu tena goli dhidi ya Uganda Cranes. Kocha wa timu ya taifa Taifa Stars Miguel Angel Gamondi alionekana kufanya mabadiliko muhimu. Aliongeza presha katikati ya uwanja, akawafanya viungo wake kucheza kwa karibu zaidi na wachezaji wa pembeni wakatumika vyema. Uganda nao walijaribu kujilinda ushindi wao, lakini walishindwa kuhimili presha ya Taifa Stars. Hii inaonyesha kuwa Taifa Stars sasa wana utambulisho wa soka la ushindani na si timu ya kukubali kufungwa kirahisi kama zamani, kwani walishindwa kuweka wavuni penati ambayo alishindwa kuiweka wavuni Allan Okello. Golikipa wa timu ya Taifa Stars alionyesha kiwango cha juu sana. Sare ya bao 1 dhidi ya Uganda ni matokeo mabaya. Kwanza, Uganda ni timu yenye uzoefu mkubwa wa AFCON. Pili, Taifa Stars wamepata pointi muhimu na kuonyesha uwezo wa kushindana, lakini pointi tatu sasa zipo mikononi mwa Tunisia. Hii sare inaongeza morali, inaongeza imani ya mashabiki na inaipa timu uzoefu mkubwa kimataifa. Kama Taifa Stars wataendelea kucheza kwa nidhamu, kujituma na kuboresha umakini kwenye ulinzi, wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri na kuvuka hatua hii. Muhimu zaidi kupunguza makosa ya ulinzi, kuongeza umakini mbele ya goli na kuendeleza kucheza kama timu moja. Kwa ujumla, Taifa Stars wameonyesha kuwa hawapo AFCON kwa bahati mbaya. Sare dhidi ya Uganda ni ujumbe kwa Afrika kuwa Tanzania inakuja kwa nguvu. Je, umeuonaje mchezo huu? Taifa Stars wanaweza kuvuka hatua ya makundi ya AFCON Morocco? Acha maoni yako hapo chini.
Usisahau kulike, kusubscribe na kushare. Mimi ni Lizo Spoti, endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali. Hadi wakati mwingine, bye bye.